Utakase maji haya, takase kila atakayepita humu katika maji haya, mvarishe moyo wa unyenyekevu na utii na wokovu. Safisha dhambi zake anapozaliwa upya na kubatizwa kutoka katika maji haya ni kiumbe kipya.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana ikawakalie kila mmoja atakayepita mahali hapa. Asante kwa sababu katika kisima hiki Roho wako Bwana ametamalaki.
Bwana ana uwezo kunipa wokovu.
Nakushukuru Baba, katika jina la Yesu tunaanza nawe tumalize nawe kwa damu ya Yesu. Amen. Selina Aloisi, kwa kuwa umemkiri Bwana kuwa na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Juma Nikolausi, kwa kuwa umemkiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Pendo Joni, kwa kuwa umemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona, damu ina nguvu, meharibu uovu ulionidhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka.
Bishop Tryphon John Ndika ni mchungaji wa kanisa hili unaloliona, kanisa la Habari Njema, kituo cha washindi. Yes, tuko hapa takribani miaka 16 sasa, tukimtumikia Mungu mahali hapa, na tunamshukuru Mungu. Siku ya leo tumekuwa na wakati mzuri, tulikuwa na watu waliookoka ambao tumewabatiza leo. Kimsingi ubatizo ni haki ya kila mtu anayeokoka na kulikiri jina la Yesu. Kwa leo tulikuwa na ibada kuu kanisani, lakini baadaye tumekuwa na ibada ya ubatizo. Nafikiri mwandishi wa habari umeona mwenyewe, tumekuwa na watu wengi sana. Tumekuwa na watu zaidi ya 40 ambao wamehudhuria ibada ya ubatizo na tumewabatiza.
Asante.
Yes, of course ni sawa kwa sababu Watanzania bado wanahitaji sana neno la Mungu kuhubiriwa na kuelimishwa kwa habari ya maneno ya Mungu, kwa sababu nchi kama nchi, neno la Mungu likienea na wananchi wakalikubali, ni Ni kwamba nchi itakuwa kwanza na amani, kwa sababu kazi ya neno la Mungu ni kueneza amani kwa kila mtu. Maana Yesu mwenyewe anasema amekuja kuleta amani duniani kwa watu wote. Kwa hiyo mkutano ule tuliufanya na tulianza mwezi wa tano, tarehe 5 mwezi wa 6 2024 na tukamaliza tarehe 9 mwezi wa 6. Tulikuwa na watu wengi waliookoka na wengi wao au miongoni mwa hao waliookoka ni hawa pia ambao leo tumewabatiza katika kanisa hili la Habari Njema, Kituo cha Washindi.
Asante.
Kanisa letu la Kituo cha Washindi, kanisa la Habari Njema, tunao utaratibu kila mwaka tunafanya mikutano ya mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo baada ya mkutano ambao tumeufanya Rukilini, tuna mkutano mwingine mkubwa mtaa wa Mkoani, ambao pia tunawaalika watu wote ambao hawakuweza kupata nafasi kuhudhuria mkutano ule waweze kuhudhuria. Mkutano ule tunategemea kuufanya wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, na tunaamini Mungu atatusaidia na watu wengi wataokolewa, kwa kuwa sisi tumeitwa kulitumikia kusudi la Mungu. Na ninawakaribisha watu wote waje wajionee Mungu wa Kituo cha Washindi anavyotenda kazi.
Kama jinsi unavyoona watu wamefurika katika eneo la kanisa hili, ni mamia ya watu ambao wamefurika kuja kushuhudia mambo ya Kituo cha Ushindi, tukiwa chini ya Bishop Tryphon John Ndika.
Amen.
Leo usije ukamuona ukajiuliza kwa nini amevaa hivi. Alikuwa kazini kwenye kazi ya Mungu, alikuwa akiwapa ubatizo ama utakatifu watu ili wapate kuokolewa. Basi sidhani.
Nelson, kwa kuwa umemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.